Nilikwambia usitoke mtazamaji wa Super TV, bado tuna mengi ya kuzungumza na Jimmy Kindoki. Sasa tunaenda kuzungumza usajili ambao ameufanya Young Africans. Ni sajili mbili, lakini vichwa bado watu vinawauma. Je, Kibabage huyu Fredi, watu wakiangalia zile rasta ama unywele ulivyokaa, kuna namna unapata, unajua kabisa huyu mchezaji kabla hajaingia, nikiangalia tu ile sura yake naona kweli huyu ni mtu wa kazi. Kocha Jimmy hapo utamsikia akizungumza uhalisia wa sajili hizi mbili na bado nyingine zinatangazwa. Mashabiki wa Young Africans, nyie mmeambiwa tulieni hapo mlipo, na Jimmy naye pia atawaambia tulieni hivyo hivyo kama mimi ambavyo nilikwambia tulia kabisa hapo ulipo kuweza kusikia usajili mkubwa wa Young Africans. Bana, jana wakati propaganda zile za watu, nani anakuja nani anakuja, timu kwanza kwenye akaunti ikasema tusimalize huu utambulisho, nendeni kwenye Yanga hapo.
Naam.
Mchezaji waliomkuta nadhani kila mmoja aliona. Kwanza namna tu kwanza alivyonyoa ile sura tu ni mtu wa kazi. Kama kocha ukiwa unafundisha mpira, ukitaka kumnyanyua yule mtu kwenye benchi, unaanza kumuita majina gani? Kwa sababu akiingia uwanjani kuna watu wataumia.
Kwanza beki kama yule lazima umtengeneze psychology ya kuwa aggressive. Unamuona beki kama beki wa zamani nakutajia. Mtu kama Victor Costa. Ukisikia Victor Costa nyumba, manake ni mtu. Yaani wewe mwenyewe ukishasikia Victor Costa nyumba, tayari striker anajua leo kazi ipo. Umeelewa? Lakini beki kama Mbuyu Twite kwa jinsi alivyo yeye mwenyewe anajua leo kazi ipo. Wakina Puyo, umeelewa? So huyu beki mimi kwanza nilitaka kuambia Watanzania watambue jambo hili moja. Unajua hapa katikati kulikuwa kuna mambo mengi yamepita. Watu wanajadili kuhusu bandari, umeelewa? Wanapewa elimu kuhusiana na bandari. Wanapewa elimu kuhusu DP World. Sasa baada ya kupata uelewa na kuelewa sasa nini maana ya huu uwekezaji, ndio Yanga tukasema sasa ni wakati wetu sasa kuwaburudisha Watanzania na wananchi, kwa sababu wameshapata elimu, sasa ni muda wa kufurahi. Ndio tumeanza kuleta vyuma. Tulianza na Nickson Kibabage kwa sababu ukiitazama klabu ya Yanga haisajili tu kwa sababu ya kufurahisha shabiki. Inafurahisha kulingana na majukumu ambayo yapo. Ukiitazama nafasi ya Kibabage kushoto, tulikuwa tunalazimisha Kibwana Shomari aende akacheze kushoto, akalazimishane na Lomalisa. Kwa sababu gani? Lomalisa ni mchezaji ambaye anapocheza kwanza ana pace ya kwenda kukimbia hadi kule na kumwaga maji. Unaelewa? Hiyo ni sifa ya Lomalisa. Lakini Kibwana atatoka, anaweza akaishia kati. Kwa hiyo ni mzuri sana kwenye kukaba. So hapa una wachezaji wawili wenye sifa tofauti. Lakini Kibabage ana sifa zote mbili. Anaweza kwenda kumwaga akarudi haraka sana kuja kukaba. Lakini Kibwana akiwa huku kulia anatekeleza majukumu yake vizuri. Ila sasa huku itategemea na timu unaocheza nayo. Ukicheza na timu ambayo ina wing ambazo hazishuki, zinaishia juu, maana mkipigwa counter attack kama wewe fullback ulienda kushambulia huko juu, maana huku tayari nyie mshakuwa pungufu, mnafungwa. Sasa Kibabage ni ana pace, ana speed ya kwenda na kurudi, kukaba na kushambulia, sio tu amwage maji, ni mzuri hata kwenye kukati ni kuingia nazo ndani. Umeelewa? Kwa hiyo kuna wakati wing anaweza kajikuta yeye kazi yake ni kushinda ndani, sasa sio pembeni. Pembeni ile inakuwa ni eneo la mtu run away ya Kibabage. Kwa hiyo tuliangalia hayo mazingira, ndio maana tukamleta. Tumeleta sasa beki ya kazi, beki ya DP World, beki ya Bandari. Ukuta wa Bandari. Huyu sasa ndo amewaondoa shaka wa Tanzania kuhusiana na masuala yote ya Bandari. Mlinzi nipo. Umenielewa?
Huyu hawajana huyu.
Yaani huyu aliyeletwa ameletwa kwa sababu hiyo, kwamba Watanzania wasiwe na wasiwasi wowote, ulinzi upo, wawekezaji waje. Ndio maana mimi nikambatiza jina nikampa beki ya DP World. Kwa sababu gani? Kwanza muangalie namna alivyo. Unajua sifa ya namba 5, namba 5 si kila mtu anaweza kucheza. Height. Namba 5 na golikipa, height zao zinakuwa hivi. Mmoja golikipa anakuwa juu sana, huyu anakuwa chini. Kwa maana golikipa aanze kuona matukio ya kushambuliwa, beki naye aanze kuona tunashambuliwa, apange watu wake. Kwa height inamlipa, mwili upo wa kupambania. Lakini ana endurance ya kucheza dakika 90.
Hiyo bila shaka kabisa.
Umenielewa? Hiyo bila shaka. Unajua kuna beki nzuri lakini haina uwezo wa kucheza dakika 90. Sasa nafasi ya nyuma sio nafasi ya kubadilisha mara kwa mara. Ikitokea ameumia ni another issue. Lakini sio nafasi ya kutoa eti wewe umechezesha mchezaji namba 5 unafanya mabadiliko namba 5 toka. No. Pale mchezaji akishawaka mwache amalize, labda aumie. Umeelewa? Kwa hiyo ni nafasi nyeti ambazo hazishikwi ovyo kwenye nafasi za ulinzi. So yule pale ni kiongozi, beki kiongozi pia.
Usisahau hilo. Lingine ni beki ambaye
Zake paka unazifikiria Jimmy.
sizifikiri. Niliwaambia watu, ushawahi kusikia mziki wa Singeli? Una aina wachezaji wake, una aina waimbaji wake, sawa, na una watu wake. Sasa hii ndio beki ya Singeli. Beki ambayo ina roho ngumu, beki ya utatoa utoi, beki ambayo sura yake tu inamuogopesha striker kuja kushambulia. Sio beki wewe inamvutia striker njoo. Striker lazima ajue pale naenda kwenye shughuli, yule mwanaume yuko pale ananisubiri. Kwa wale ambao walikuwa sio wanafunga, sio kufunga na magoli msimu huu hamna kufunga na magoli. Sasa sisi tutakuwa na goli chache za kufungwa. Strikers zitakuwa zinapata kazi kuifunga Yanga. Kwa hiyo kufunga na magoli tena hamna, sisi ndio tutafunga goli nyingi. Umeelewa? Msimu ulioisha klabu bingwa tulikuwa tunafunga na sisi tunafungwa. Funga tunafungwa. Kuna kitu kilikuwa kijakaa sawa kidogo. Sasa tumeleta mashine. Ni kwa sababu endurance. Sio kwamba wale waliokuwepo ni wabaya. Endurance wana uwezo wa kucheza lakini sio wote wanaweza kucheza dakika 90. Sasa hii ni beki ya dakika 90. Alivyoanza ndivyo anavyomaliza. Si umenielewa eh? Mashine ile pale. Ametoka kwenye nchi ambayo Uganda sisi wenyewe tunawaheshimu kwa football. Tumecheza nao kwenye national team. Ukiangalia statistics wametuzidi wa kutufunga mara nyingi Uganda. Lakini ile beki imetoka kule na inaanza. Uganda wana vizazi vingi ambavyo viko nchi mbalimbali duniani zinacheza mpira, ndio wanaitwa national team, lakini yule anacheza ligi ya ndani bado anacheza ndani ya timu ya taifa.
Na ndo kaja Yanga.
Sasa ndio amekuja huku kuhakikisha kwamba anaika. Ndio maana nikasema hii ni beki yenye sura ya Singeli, beki ya DP World, bandari yetu iko salama.
Watu watoe shaka. Jimmy,
Kaka, si mchezo hiyo. Hiyo sasa ndio ile utatoa utoi, ndio utaiona pale. Huwezi kuwa na beki mwenye sura laini laini. Sura laini laini zinaanzia kwenye nafasi ya kiungo mshambuliaji kwenda juu huko. Mawinga akina Sibomana, wakina Ronaldo wanachezea mpaka misuko ya nywele. Beki achezei msuko wa nywele. Beki anafunga jezi hapa, shughuli. Umeelewa? Mwangalie Cannavaro alikuwa anapinda pindo zake tatu. Unajua hapo kazi ipo. Umeelewa? Kwa hiyo beki zina sifa yake. Kuna mwili una determine huyu ni beki, kuna mwili una determine huyu awe striker, huyu awe midfield. Kwa hiyo sisi pale tumepata mtu sahihi, wastani mzuri, tofauti na wenzetu. Wenzetu wamechukua beki uchochoro. Timu uwezo ukachukua beki timu ambayo ukiangalia wastani ndio inaongoza kwa kufunga kwenye michuano ya kimataifa. Na sisi huku tunaenda kupigania michuano ya kimataifa, sio ya ndani. Ya ndani tunaangalia na wenyewe kwa wenyewe tunapambana. Nje huko tunakutana na watu. Sasa wewe wastani mtu karuhusu goli 16 ukuta wake aliokuwepo yeye. Goli 16 zimeingia kwenye mechi 4 sio mechi 5. Sasa wewe unategemea hiyo ni beki? Maana ni uchochoro. Ndio maana Mayele alivyoona vile akafurahi, akashangilia. Haya, alivyoona amesajili yule, akashangilia. Akasema timu itaitwaje Cotton bwana, hebu tuendelee.
licha ya yote usajili hizo mbili ambazo zimefanywa, lakini kuna boresho eneo la benchi la ufundi kwa kocha Gamondi, na jana ametambulishwa msaidizi. Hii tumeangalia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kama mashabiki ama na wapenzi wa soka wanakuwa wana mashaka katika hilo. Ni ujio mgeni. Tumeona Nasruddin Nabi ametoka akiwa vyema na wasaidizi wake, sasa wamekuja wapya na ligi ikiwa ni ya moto na Yanga ambayo inataka kwenda kwenye mafanikio. Hili Jimmy, kwa upande wako kama coach ama shabiki limekaaje?
Of course mpira unahitaji muda. Ukishakuwa mgeni lazima usome mazingira ya mpira unaoenda kufundisha. Ukishaujua ndipo hata Nabi alivyokuja msimu wa kwanza ulimuia vigumu kupata kombe lolote. Baada ya hapo alivyoelewa sasa mifumo iko hivi, ikawa push to start. Kwa hiyo hata hawa wanakuja, ikitokea wamepata mafanikio makubwa watakuwa wameni surprise kwa sababu wao ni wageni na mpira wetu sisi tunaujua jinsi ulivyo. Umeelewa eh? Sasa wakisema wa implement mifumo mipya, kila kitu kipya, kwa hiyo na sisi tutabidi tuchukue muda kuweza kulearn ili tuiingie kwa wachezaji iclick. Sasa hapo ndipo panapoletaga shida, inaweza ikakubali au ikakataa. Lakini wakienda taratibu kwa kupitia mafaili ya yule aliyokuwepo kwanza, alafu wao wakawa wanaendelea taratibu kuingiza mifumo yao ili kuondoa mifumo ya mtu mwingine, na uhakika watafanya vizuri. So kwenye eneo la ukocha lazima huwa tuupe muda ndio uamue, huwa hatuhukumu, kwa sababu mchezaji kama mchezaji talent wise, unaona nafasi ya kukaba ina majukumu yake. Hata akienda kucheza mbinguni majukumu yake atakuwa ni yale yale. Lakini kocha akitoka akaenda kufundisha mbinguni ataambiwa bwana, huku malaika wanafundisha hivi.
wanacheza hivi, huku bwana shetani anacheza hivi. Kwa hiyo ufundishaji wako utategemea hawa watu umewaonaje, uwaswitch vipi waweze kunani. Lakini beki kama beki akienda huko atamwambia bwana wewe umekuja majukumu ya beki si unajua, twende kazi. Ya, kwa hiyo tusihukumu, tupe muda uweze kuamua kwenye upande wa eneo la ufundi. Ila kwa wachezaji mechi mbili tatu unajua kabisa huyu imo huyu sio.
Haina shida hiyo, na haina shaka.
Hiyo haina shaka, inajulikana tu mchezaji ndani ya dakika 90 tu first touch unajua kabisa huyu, ngoja nimpe muda nione, labda pressure mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, hauwezi, haujui mpira.
Basi pia hilo pia tumeshamaliza. Miongoni mwa mambo makubwa wanayosubiria ni pre-season. Young Africans wanasema hakuna haja ya kwenda nje, ngoma ibaki hapa hapa. Kuna namna nilikuona unasema Tanzania ukienda Avic Town kama umeenda Dubai. Vipi kwa wakati mwingine wakati mashabiki wanaona timu nyingine zinaondoka, timu nyingine zinabaki hapa hapa, tayari Simba ameshaondoka, Azam ameshaenda, tishio hii Jimmy?
Tuna tabia ya kuiga vitu ambavyo hatuelewi mwanzo wake ni nini na mwisho wake ni nini. Hakuna sehemu utafundishwa pre-season lazima uende nje. Hakuna. Wenzetu Ulaya hawajui kwa nini wanakwenda nchi zingine. Pre-season ni sehemu ya kufanya tour, kuleni vitu vingine ukiacha mpira, lakini wao wanaenda kule kuleni vitu vingine kwenye nchi mbalimbali. Baada ya kutrain kwenye nchi yao, kwa sababu ndio nchi ambayo watashiriki mashindano mengi, baada ya hapo wanaenda tour kama kwenda picnic. Lakini huwezi ukaniambia wewe timu isipoenda Dubai haitafanya vizuri, never. Msimu ulioisha tukwenda popote na tumechukua makombe yote. Sasa ingekuwa ndo mpira unasema lazima uende sehemu fulani, ingekuwaje? So tumeiga ni ushamba kwamba lazima uende sehemu fulani. Sasa ile watu wameibeba, wanaona kwenda sehemu fulani ndio ufahari, kumbe wanaweza kujikuta wanapoteza gharama bure pasipokuwa na sababu za msingi. Sajili wachezaji wazuri kulingana na majukumu ya hao wachezaji, tafuta mwalimu mzuri, management iwe nzuri, watu waungane, kusiwe na migogoro, ingiza timu uwanjani, utapata matokeo. Hata pre-season ukaifanyia Chanika bado itakupa tu. Kwa hiyo sisi tumeamua tuendeleze kile ambacho msimu ulioisha tulikifanya, tutafanya pre-season hapa hapa Tanzania, na kwa bahati nzuri tutakuwa Avic Town, eneo ambalo nimekuambia ukipanda pantoni ukaingia Kigamboni bado unaonekana mnara unasoma upo Tanzania. Ukavuka geti la Avic Town ukaingia mnara unasoma Dubai. Welcome Dubai Habib, welcome to Dubai. Kwa hiyo mazingira, infrastructure ambayo zimewekezwa pale, tulichukua mifumo yote ya Dubai, hata grass ambazo ziko pale, miundombinu kwa ujumla, vyumba, standard ya gym na nini, ni kama tuko Dubai, kwa sababu lile eneo ni ramani ambayo imetolewa kule Dubai. So ukiwa Avic Town ni kama upo Dubai. So sisi tunaona waache wao wahangaike, umeelewa? Lakini mwisho wa siku wakirudi hapa watamkuta baba mwenye nyumba na tutaendelea kuwashughulikia. Iko hivi, wenzetu au yoyote ule akinunua bia moja, si tunanunua baa. Si umenielewa? Ukichukua sasa, yani yule kanunua, lakini hajanunua exactly kwamba ili umalize ukomeshe ufanye nini.
Nani anakuwa kaanzisha mchezo? Alionunua yule.
Sisi tunanunua jumla. Kwa wao wakienda huko, sisi tunabaki hapa. Ila wakirudi hapa wao ni wageni, sisi ndio wenyeji. Umeelewa? Kwa sababu watahitaji, let's say wewe sawa, umefanya mazoezi au umepata hela ukaenda kupanga chumba kimoja. Chumba kimoja. Akili yako na fikra zako zote zitaishia kwenye chumba hicho kimoja. Kila ukikiangalia unaona kimejaa. Lakini sisi hatujapanga chumba kimoja, tuna eneo kubwa. Kwa hiyo bado akili yetu inafanya kazi kuhakikisha kwamba hatujaridhika bwana, mbona pale kuna nafasi tuongeze nini? Mbona hapa kuna nafasi tuongeze nini? So wao wanakwenda nje kwa mamlaka ya nani? Yaani hujachukua ubingwa, hujachukua chochote, unakwenda nje kwa mamlaka yapi? Anayepaswa kufanya hivyo ni Young Africans Sports Club, na bado hajaona umuhimu. Yaani vilabu lazima vifollow Yanga kinachofanya, kwa sababu ndicho kilichompa ubingwa, na wewe unataka ubingwa, kwa nini usipite njia zile? So Waswahili wanasema ukifanya research afu ya research kakuletea matokeo tofauti, unatakiwa ubadilishe mbinu ulizotumia kwenye hiyo research. Kwa hiyo na wao walishiriki ligi wakakosa vikombe, hawataki kurudia tena zile mbinu. Sasa msimu ulioisha walienda wapi? Msimu ule wanaenda tena huko. Manake ni wrong strategies. Baki hapa. Una wachezaji wengi wa kigeni hawajui hali ya hewa ya Tanzania, wao unawapeleka kwenye baridi. Wakirudi tena wanakuja kwenye joto.
Ndio hiyo, unakaa msimu mzima unajikuta unamsindikiza mwenzio tu. Yanga ana tabia akishashika usukani tu akiongoza ligi aachi mpaka ligi inaisha. Sasa wewe muda ambao unakuja hapa nianze kuzoea hali ya hewa, Yanga tayari bingwa.
Mimi nikushukuru sana Jimmy.
Na mimi pia nakushukuru, lakini niseme kwamba wanayanga tuna wiki ya mwananchi, tujiandae, siku zimebaki 10. Ni wajibu na jukumu letu sisi kama wanachama kuhakikisha kwamba hii shughuli yetu tunaifanikisha na inakwenda kufana kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo tujichange, tuje kwa wingi, tusikate tamaa. Timu yetu ni nzuri sana na inaboreshwa, na wachezaji wanaokuja watakuja kulingana na maeneo ambayo tulikuwa tuna mapungufu. Baada ya kusema hayo, mie ni nani nisiwashukuru nyinyi Super TV kwa kuweza kumtembelea shabiki namba 1 wa CAF. Weka CAF, sasa nimeshiriki finali.
Hiyo lazima iwepo.
Hiyo lazima iwepo kwa sababu kombe ile nimelishuhudia. Medali ile nimeivaa. Nimeenda finali, nimeweka record. Lakini nimeshiriki mechi nyingi za kimataifa za ugenini na nyumbani. Kwa mimi nikijipa hivyo, na baada ya hapo kusema kwamba Mama Samia alivyo cement, alivyosakafia, kwamba huyu natambua kwa mchango wake wa hamasa. Sasa hapo naenda kuwa number 1 super fans official verified shabiki wa Yanga anayetambuliwa na rais.
Yaani hiyo umemaliza.
Bila hiyo inakuwa sijakamilika.
Ambao anataka hataki, ambao hataki hataki.
Sasa kutajwa na rais ni jambo la mchakato. Yaani utajwi tu we ni nani? Ni mchakato. Yaani jina linaenda, watu wanalifanyia vetting, wanaangalia kazi uliofanya inaakisi kile ambacho Mheshimiwa Rais ataenda kukisema.
Ambao unaanza muda mrefu.
Wakiona yes ndio unaingizwa kwenye speech. Na hata hivyo unaweza ukaingizwa, lakini pia usitamkwe, anaweza karuka. Lakini yeye alivyotamka akatabasamu. Lile ni deni kaniachia Mheshimiwa Rais, na mimi nitaendelea kusapoti serikali ya Mama Samia.
Shika mkono ambao shabiki alitajwa na rais itakuwa ni vibaya.
Kwa sasa hizi unachukua baraka, na kwa kawaida kwa sababu unaonekana ni kijana mnyenyekevu, acha nikupatie baraka.
Hizi baraka.
Ingekuwa mtu mwingine nisingempa huku kwenye kiganja, ningempa huku.
Ungempa huko. Ila mimi asante sana Jimmy.
Chukua baraka.
Haya bwana mtazamaji wa Super TV, kama ambavyo umeona Jimmy amezungumzia usajili mkubwa, lakini pia kaniachia mkono wa baraka kama kijana wake. Ni shabiki ambaye rais aliyasawazisha mambo yote akayafanya kwa wakati mmoja. Wakati wote ulikuwa nami Kahimedi coach Juma maarufu, lakini nyuma ya kamera ulikuwa naye Habu. Hapa ni Super TV, tumekusogezea karibu Yanga yako. Popote ulipo Tanzania, subscribe, bonyeza alama ya kengele huwa kwanza kupata taarifa. Super TV tumekusogezea karibu Yanga yako.